Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Taarifa ambayo imetufikia jioni hii ya leo ni kutoka pale Morogoro, ambayo si taarifa nzuri kwa wanamichezo, ambapo inaeleza kuwa beki wa Mtibwa Sugar Idi Mobi Mfaume amefariki dunia leo mchana katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma. Kwa mujibu wa daktari wa hospitali ya kampuni ya Mtibwa Sugar Khalid Shabani Mobi alipata tatizo la kiafya jana Machi 4, 2023 mkoani Morogoro wakati akiwa katika mazoezi binafsi ya barabarani kuelekea kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho la Azam dhidi ya KMC. Akiwa anaelekea uwanjani alianza kupata tatizo la kuumwa kichwa, kisha alisikia kizunguzungu na kutaka kuanguka, lakini alipiga goti, amesema Dr. Shabani wakati akithibitisha kifo hicho. Ilipofika usiku hali ilikuwa mbaya na hivyo kupewa rufaa kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma ambako umauti umemfika. Alifika Dodoma usiku, lakini kufikia mchana wa leo akawa amefariki, amethibitisha Dr. Sabuni. Idi alisajiliwa na Mtibwa Sugar msimu huu akitokea Ruvu Shooting, lakini aliwahi pia kuzichezea timu za Geita Gold, Polisi Tanzania, Mwadui FC kwa nyakati tofauti, na pia aliwahi kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars. Hiyo ni taarifa ambayo imetoka jioni hii ya leo, ambapo beki wa Mtibwa Sugar Idi Mobi amefariki dunia, na inaelezwa kuwa alianza kusikia kizunguzungu, kusikia kichwa kikiwa kinauma wakati akiwa kwenye mazoezi, lakini baadaye alikimbizwa kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma na kufikia mchana wa leo akawa amefariki. Mungu aweke mahala pema roho yake peponi, wote tuseme amen. RIP Mwamba, kwa sababu alikuwa ni mmoja wanamichezo bora, alikuwa ni moja ya nyota ambao walikuwa wakipambania ligi kuu Tanzania bara, lakini pia timu ya taifa na klabu yake ya Mtibwa Sugar ambayo alikuwa akitumikia kwa sasa.